On the beat.
Sense on the beat, the specified.
Sense on the beat. Sense on the beat.
It's Sense on the Beat, the specified.
Sense on the beat.
It's Sense on the Beat, the specified.
Kusaidia katika shida mbalimbali ulionayo. Yesu ni mwaminifu. Yeye ametoa mwaliko hapa kwamba wote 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 wa kila aina, wa baba kwa mama, vijana kwa wazee, wote tu ambao wanahitaji msaada, ambao wanaona peke yao hawawezi haya maisha, au wanaona kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vinakwama katika maisha yao, basi waje kwa huyu Yesu, akimbilie kwa huyu Yesu. Yeye ni mwaminifu, yeye tumemwona akiponya, tumeshuhudia kwamba akiponya. Hata si wenyewe hapa tunakuja, lakini hatukuwa hivi. Kuna namna tulikuwa tumeteswa na shetani, kuna namna tulikuwa tumedhulumiwa, kuna namna ni tulikuwa hatuko sawa, lakini siku tulipoamua kumpokea huyu Yesu kwamba awe aingie
Kilichokuletea ni kwamba muamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako kuanzia sasa.
Unasemaje? Utaki kabisa. Kwa sababu siku za ujana ni hizi za kumkumbuka Mungu na Uko tayari kumpokea Yesu? Tayari kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Uko tayari? Amina. Kwa hiyo tuko
Na umeamini baba. Ukisoma hapa anakwambia kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Kwa hiyo vitu ambavyo unatakiwa uzingatie kwamba nimeamini, lakini nimeamini kwamba Mungu alimfufua katika wafu.
Kumtafuta huyu Mungu, ajui kwamba siku moja nitaondoka katika hii dunia, nitakutana na aliyeniumba. Kwa sababu mwanadamu yote aliyekaa chini ya jua yuko muumba wake, ipo siku moja atakutana naye. Sasa je, huyo muumba utakutana naye kwa njia gani? Ndio maana akamtuma Yesu Kristo ulimwenguni ili aje atukomboe sisi wanadamu tuliopotea katika dhambi, aturejeshe, aturejeshe, aturejeshe kwenye ile milki yetu, kwa sababu sisi tuliahidiwa, tumeahidiwa uzima milele, na huo uzima milele unapatikana kwa Yesu Kristo. Ukimpata Yesu
Yesu anabadilisha historia ya mtu kabisa. Yaani hata kama alikuwa ni mtu ambaye pengine hata si wenyewe nadhani tuna wazee wangu mna ushahidi, kuna vijana wengine kabisa wameshakatiwa tamaa, familia ishawakatia tamaa, ni mtu ambaye pengine hafai kabisa, lakini mtu namna hii akiamua kumwamini Yesu akakiri kweli, anabadilisha historia, anakuwa kijana kabisa wa kutegemea.
Katika nyumbani mwako, kazini kwako, kwa nini Mungu anakupenda, ndio maana anakuletea Yesu Kristo. Anataka umwamini ili akupe. Bwana Yesu asifiwe.
haina shida. Pia tunakukaribisha kwenye mkutano wetu. Uko pale mkutano mzuri mkubwa sana wengine ambao hata lakini utakapokuja kwenye mkutano endelea kushukuru, unakuwa unapambana
mwako na jinsi unavyoishi, vile vile unavyofanya matendo yako ndiyo yanaamua aidha utaenda motoni au utaenda mbinguni. Maamuzi unayafanya sasa hivi ukiwa duniani, maamuzi unayafanya sasa hivi ukiwa unaishi kila siku unavyoendelea. Kwa mfano kama tumefika hapa saa hii, ni saa ambayo mtu anaweza akafanya kwamba hiyo jehanamu ipo na watu.
Sasa hii ni dozi, yaani hata usipone imepungua sasa hivi, ila wewe ni mzima sana.
Dozi au
So hata ukiweka dawa kwenye kidonda akikauki hapo hapo,
na si kitu kikae.
si ndio? Ila wewe sasa ushapona.
Hata kwenye mboga ukichumvi dole kule haishikani.
Sasa si ndio hapo? Sawa kabisa. Barikiwe sana. Sasa
Kila mwezi anaendaga kwa mganga.
Sasa jana tukatoka kuyajaza.
Ametoka kuyajaza, alafu akamkaribisha. Sisi tukasema tunaenda kukiweka chumba watu, sisi tumeshalipa miezi mingapi? Baba shusha fire.
Afu katoa oni. Hebu ila alisema hilo tutafanya siku nyingine.
Shusha fire. Yule jamaa akasema sasa hiyo hapo technique ni akasema
Ni ya kesho.
Sio isifanyike leo kizembe.
huyu mimi sijapandisha
Ifanyike leo kizembe.
Na iandaliwe
Intensive.
hichi ni chumba
iandaliwe na nini?
Kuja kabisa yani leo
kabisa.
Haina muda.
hapa sasa hivi tutakutana naye njiani hii.
Nikamwambia rafiki yangu usiogope. Si madam tumeshalipa.
Mpaka tunafika kule.
Wewe una haki zako kama mpangaji.
Mimi nilikuwa na wazo la kuhubiri leo sasa so kila wazo mawili. Niendelee au Yesu analeta shingoni.
Nikaambiwa
Niendelee au Yesu analeta shingoni.
Kwa Yesu. Yesu alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu sisi, si ndio? Kwa sababu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema Mungu aliupenda ulimwengu.
Kuokoka ni kufanyaje? Kuachana na mabaya kabisa, si ndio? Baada ya kumkubali Yesu na kupokea na kumkubali sasa, baada ya kumkubali Yesu, Biblia inasema mtu akiwa amemwamini Mungu, akimwamini Mungu, anasema amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya. Yaani unakuwa ni wewe yule yule. Lakini sasa umeshageuzwa. Kugeuzwa huku sio sura, ni kuanzia ndani. Sasa kinachokuja kutuchanganya wanadamu wengi, tunasema tu mimi namuamini Mungu, lakini mtu bado anakunywa pombe kanisani anaenda. Sasa hii yani ni bora angekaa hata nyumbani.
Kweli.
Kwa sababu gani? Kumdanganya tu Mungu. Lakini kwa nini huyu mtu
Changanya zaidi.
Ndio tunaendelea kusikiliza neno.
Tumepewa bure mama, inabidi tutoe bure.
Ndio.
Hii injili ya Yesu tumepewa bure, tutatoa bure. Sasa wewe aliyekupa mafuta, sitaki kumsema vibaya, lakini nataka nikuandalie mazingira kwamba usiamini mafuta, muamini Yesu anayeokoa.
Ndio. Ndio.
Maana huyu Yesu ndiye atakaye hata siku ya mwisho ndiye alikuwa anabagua.
Ndio.
Yeye hata angalia mafuta tena, hata angalia maji. Moyo wako uko kwa nani?
Ataangalia imani.
Hasa moyo wako uko kwenye mafuta uko kwa Yesu?
Ni kwa Yesu.
Sasa hata unapotembea waseme hakika huyu jamaa akabadilika. Huyu kawa mtumishi wa Mungu, yaani waone badiliko, badiliko. Unavyoongea, mbona anaongea kama Yesu? Unavyotembea, mbona amebadilika?
Tunashukuru sisi tunapotuombea ukiwa na Yesu hata kingekuja kitu gani.
Ndani.
Mimi mbona kipindi kile nimefungua kanisa pale?
Umeona?
Mbona kulikuwa we nani wakuchezea hapa?
Hakuna wa kuchezea.
Ukitembea watu wenyewe wanaangalia pembeni.
Sasa sisi
Jamani, nilikuwa naumwa.
Tuangalie, naomba Mungu kamponye tunapotoka mahali hapa, achilia nguvu ya uponyaji, roho ya ugonjwa iliyomshika macho tunaivunja na kuikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jemedari amesema wao atusamehe dhambi zetu, atuponye magonjwa yetu, atuponye magonjwa, komboa uhai wetu katika jina la Yesu Kristo mwana kondoo aliye hai.
Toka roho ya ugonjwa, hauna haki ya mtumishi wa Yesu Kristo.
Bwana, namtoa mtumishi wako, jalie uzima na afya njema katika jina lako takatifu Yesu.
Katika jina la Yesu tunavunja roho za magonjwa, roho chafu za kila namna ambazo zinaleta changamoto ili shughuli zake zisiendelee.
Mama jalie jalie uzima na kwa kuwa amekiri jemedari wa uzima, alihimidi jina lako, maana wewe ni Mungu na Mungu hautamwacha, hutampungukia.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja vunja na kukataa laana, tunakataa roho zote ambazo zimekwenda kumwandama ili kuzuia kusudi lako lisiende kwa haraka, ili kuzuia taratibu na shughuli ambazo zimleta hapa shamba zisiende kwa wakati.
Sai umemponya.
Kwa jina la Yesu hii hali yetu tunaifuta.
injili ndio inaenda hivi. Mbona injili inakuwa tofauti? Fanya hataki injili hao jamani watumishi wa Mungu.
Mimi nashangaa
Umewaambia.
tabia mpaka dukani,
Niuliza ile msimamo pale akauliza, kwani Mungu mimi nipate msimamo jamani nitamwambiaje mgonjwa baba?
Ile tunakuwa tumeshahubiri hapo juu.
Baba akaja anasema kwamba
Mungu ndio mkutano nikasemaje? Yaani sio kwamba ulivyoambia kuja kwenye mkutano ulikosea. Wake sio tunatumia tekniki zote. Kama hawatuelewi.
Pale maana nikaona mbona kama hawana. Yaani unajua
Dakika ya mwisho.
Haujawahi kushindwa Jehova. Haujawahi kushindwa na jambo lolote. Mataifa yote yanakufahamu Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Haujawahi kushindwa na hautawahi kushindwa.
Kaa chini na kutafakari ukuu wako na uwepo wako wa namna gani wewe. Shindwa kuelewa, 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 shindwa kuelewa. Maana wewe unawajali wema na wabaya Bwana, maana wewe wawahudumia wema na wabaya Bwana, maana wewe unawajali wema na wabaya Bwana, maana wewe wawahudumia wema na wabaya Bwana. Shindwa kuelewa, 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 shindwa kuelewa. Lakini ninatambua kwa huruma yako. Pesa ni dhambi ulizotenda Bwana, nani leo yalipata pesa ikiwa dhambi ulizotenda Bwana, nani leo yalipata shindwa kuelewa, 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 shindwa kuelewa. Wewe Baba, Bwana, Baba,
Injili ya Yohana ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 3 wa kwanza hadi ule mstari wa 21. Naomba wale walioko mbali tusogee. Unaweza ukatafuta nafasi yako nzuri ukakaa chini. Nitatumia muda wangu baada ya muda mfupi tu, miaka 70, 80, 90 ukijaliwa. Baada ya hapo kinachofuata Biblia inasema ni kifo, na baada ya kufa tu ni hukumu. Nataka nizungumze kidogo juu ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Hapa naanza na mahojiano ya mtu mmoja msomi mkubwa sana ambaye alitazama maajabu aliyofanya Yesu yakawa yanamshangaza. Msomi mkubwa Farisayo ambaye aliitwa Nikodemo. Nisome halafu Bwana achukue nafasi yake katika neno lake. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Nikodemo, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo. Naomba mtu wa vyombo utakuwa unaniwekea vizuri vyombo vyangu. Ikiwezekana. Ambaye anafanana na huyu mwanaume wa wanaume aitwaye Yesu Kristo. Haikutosha, wakati akiwa na zubazuba, ikasikika habari ya kwamba mtu mmoja aliyeitwa Lazaro aliyeugua halafu akafa, akakaa kaburini siku 4. Lazaro ambaye alikufa. Huyu profesa akashangaa kusikia habari ya kwamba yule aliyekufa amefufuliwa na Yesu. Msomi akaendelea kushangaa. Haleluya! Maana Yesu mwenyewe amejaa miujiza. Ndio maana tunaimba amejaa neema. Kila anapotembea anafanya yake. Kila anapotembea akikutana wagonjwa anawaponya. Akikutana vipofu anawaponya. Akikutana waliopinda migongo anawanyosha, wanakuwa sawa sawa. Akikutana wanaotembea wanachechemea hivi, akiwagusa tu wananyoka, wanatembea wanakuwa wazima. Yesu amejaa neema, ndiye Mungu mwenye nguvu. Mungu akampa mamlaka ya kuwa hadi utapotea ukimwamini Yesu. Yesu akasema yeyote atakayeniamini hatapotea, bali
Atakuwa na uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele. Haleluya, uzima wa milele. Wazungu wanasema everlasting life, Waswahili tunasema uzima wa milele. Wao wa Kigoma wanasema ubugingo budashira, ni maisha yasiyokuwa na mwisho. Atakayemwamini Yesu atapata maisha yasiyokuwa na mwisho. Haleluya, haleluya! Maisha yasiyokuwa na mwisho. Waliona Mungu ndani ya zile ajali wanatoka wakiwa wazima, kwa sababu wanatembea na uzima. Haleluya, haleluya, haleluya! Asiye na Yesu ni mawindo ya shetani. Shetani anaiwinda roho yako. Shetani anawinda roho ya mwanadamu popote ilipo. Hata kama uko salama, nakwambia hauko salama. Usalama wako ni kumpata Yesu tu. Haleluya, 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 haleluya. Ni nani mwanaume kama Yesu? Ni nani mwanaume kama Yesu? Nani mwenye nguvu kama Yesu? Nani mwenye uwezo kama Yesu? Nani anaye usalama wetu uko kwa Yesu? Usalama wetu uko kwa Yesu. Usalama wa mtu uko kwa Yesu. Sasa ukimpata Yesu unapata uzima. Wachawi wanakuwa na magonjwa ya maeneo maeneo, na ukiugua unakwenda kwa mganga. Mganga wa kienyeji ana degree ya uchawi si chini ya miaka 6. Kwa ili awe mganga mpaka qualify awe na uchawi wa miaka zaidi ya 6 kwa kuwanga, sio uchawi wa kuuza pipi na karanga. Yani unakutana mtoto mdogo unamwangia anapiga chafya, huo sio uchawi na usema. Nikupe ushuhuda huu nimalize. Kabla sijaokoka mimi nimekunywa pombe sana, pombe nimekunywa. Alafu wengine mnaweza kawa kama mnaiga. Mimi pombe nimekunywa pombe. Lakini Yesu alipoingia ndani yangu, kiu ya pombe ilikatika. Ambaye hajawahi kunywa anaweza sifahamu, lakini ukinywa pombe, kwa wale waliokuwa wanakunywa wanafahamu. Mimi nilikuwa nafika hatua, ni mtoto mdogo tu, nimeanza kunywa pombe nikiwa darasa la 4. Darasa la 4. Nahisi kiu, kiu ambayo hata maji hawezi kukata ile kiu. Hey. Siku moja akaingia Yesu. Nilipompata Yesu, kwanza kitu cha kwanza nilijihisi ni mwepesi, yaani naweza kuruka mpaka huku juu. Maana nilipotoka mbele ya macho mchungaji aliniongoza sala ya toba, nilienda kwenye chumba changu nikafunga milango, najicheki. Sio uongo, sisemi kwamba ni propaganda, ni mambo yaliyo ambayo mimi nilifanya. Najisikia ni mwepesi, nikaanza kuruka, najisikia ni mwepesi, nikasema kumbe nilichelewa. Haleluya! Kijana mwenzangu, usichelewe kupata hila. Kwa Yesu kuna lipa jamani, halafu na change inabaki. Haleluya, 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 haleluya! Alipoingia Yesu alikata kiu ya pombe. Alipoingia Yesu alikata kiu ya magonjwa yote yaliondoka. Mimi niliugua ugonjwa, mguu huu wote ulikuwa na majipu kwanza.
La Yesu Kristo. Bwana anatawala sasa maisha yako. Bwana atawale sasa mipango yako. Afya yako itawaliwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo aliyo. Tunatangaza maisha yako yanamilikiwa na Bwana na jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kazi zote za ibilisi hazina nafasi tena, kwa sababu mfalme Yesu anatawala maisha yako. Asante Bwana kwa sababu ni mwema. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, mama huyu namweka mikononi mwako mfalme.
Na wale wagonjwa msogee.
Kuanzia sasa utawala wa shetani ninaufunga kwa jina la Yesu. Ninatangaza ufalme wa Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Natangaza ufalme wa Yesu ndani ya maisha yako. Kila kilichokusudiwa na ibilisi hakina nafasi tena kwa jina la Yesu. Navunja kila mipango ya ibilisi aliyokuwa nayo juu ya maisha yako.
Mpange mistari, mpange mistari.
Usiniache katika utoto wangu, Usiniache.
Usiniache katika utoto wangu. Nakataa.
Nakataa kutawaliwa na shetani kwa jina la Yesu.
Na shetani Kwa jina la Yesu.
Nakataa afya yangu kuchezewa na mapepo kwa jina la Yesu.
Nakataa afya yangu kuchezewa na mapepo Kwa jina la Yesu.
Nakataa masomo yangu kuchezewa na mapepo kwa jina la Yesu.
Nakataa masomo yangu kuchezewa na mapepo Kwa jina la Yesu.
Kwa kuwa Bwana, Jioni ya leo naomba nibarikiwe kwa neno lako.
Wewe unabariki. Jioni ya leo Kwa neno lako.
Jina la Yesu aliye hai.
Penda
Baba, namwombea mtoto huyo awe na tabia njema na maadili mema. Kila mipango ya shetani isifanikiwe juu yake kwa jina la Yesu. Namwombea neema ya wokovu ifunuke juu yake, neema ya wokovu izuke juu yake, maadili mema na tabia njema zika
Bwana Mungu,